Chanzo ilikuwa ni mbuzi walikuwa wanatoka kwa pale. Sasa tulirudisha mbuzi zaidi ya 60. Sasa nikawa mimi nimetangulia na mbuzi kama 20 hivi, wako kwa mbele na waleta ili niwaingize kwa hapa. Mheshimiwa alikuwa kwa nyuma yangu. Sasa mbuzi akawa kuna dogo moja kwa sura ningemwona na mfahamu, lakini jina silijui. Kama ametoa mbuzi kwa pale. Sasa walivyojaa wengi hapa ndani wakaanza kusema tu madharau madharau. Katika kusema madharau wakapiga yowe. Kupiga yowe akawa anasaidiwa na mwenyekiti mmoja wa kitongoji. Yule mwenyekiti naye wa kitongoji cha Ngobereti hapa, yule hayuko hapa. Ni wa Ngobereti. Akawa anasaidiwa hapa hivi. Mimi nikawa namwambia mheshimiwa, hebu achana na hao watu waende tu. Umeona? Sasa ikawa wanabishana. Kila mtu akawa yuko juu. Ikawa mwenyekiti amemshika. Wale walivyopiga yowe. Sasa yule mwenyekiti nadhani akashindwa. Inabidi mheshimiwa ajiokoe mwenyewe, akimbie. Gari akaipita hapo, akapita mpaka huku juu. Akaingia kwenye hiyo nyumba. Kwa hiyo watu walipopiga wengine waliruka kwenye hizi fence. Kwa hiyo huku kote chini hamna mtu aliyebaki. Wote walikimbia huku. Walikimbia. Kwa hiyo kule taarifa ilipofika kule juu na nilivyosikia sikia wanasema kwamba Wamasai wakazusha kwamba kuna Masai mmoja kakatwa shingo kule chini. Ndio kilichofanya mpaka kule mnadani watu wakapigwa. Sawa eh? Kwa hiyo kuna taarifa ambayo inatolewa huku kule juu ni tofauti na ambayo iliyoko huku. Kwa hiyo wale wakaona kumbe mwenzetu aishakatwa nini shingo, ndio ilivyotokea. Umeona?
Huku huwa tunakagua risiti hapa. Unaona pamoja na watu wengine wa halmashauri. Sasa mimi hapa nazuia, tunawachia mbuzi watoki. Pale nyuma hivi amesimama Mheshimiwa Kajirusin pamoja na mtendaji. Kidogo tukasikia yeu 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 yeu, simu hizo. Kajirusin akapitishwa hapa na kimbizwa. Walipopitishwa tu hivi, mimi wale wengine nilionao hapa nikawashika tu nikawakimbiza, nikamwambia mheshimiwa, mheshimiwa wafungulieni hao watu, piga milango, nikawaweka huko ndani. Nikakimbia zizi la pili nikawachukua kina Madam Ferejiana nikawaingiza humo ndani. Gari sasa ni ya kushtua. Nimebakia mimi mwenyewe ndio najitahidi kusukuma lile gari walau lishtue. Baada ya kulisukuma likashtuka likaondoka. Lilipoondoka nikakimbia tena hapa. Nikaja hapa nikawasaidia wale kina mama wanawake huko ndani kuna kwa na kina mama ambao wanauza soda zao. Mwenyekiti mwenyekiti, sasa wote wananishika mgongoni. Nikawakusanya tu nikawakimbiza hivi, nikawasaidia, nilipofikisha pale nikarudi tena. Hiyo ndio yani hapa sasa imekusha kuwa damu tupu. Kajurusa amekimbizwa hivi, sio akaingizwa wapi kule?
Aliingia kwenye nyumba ya Mpare.
Kwenye nyumba ya Mpare. Haya, alipopata jeraha la kichwa, lakini huku kote nimepigwa. Nguo yangu ilikuwa imeloa damu. Unaona eh? Lakini nilijitahidi kwa hali na mali bila kuogopa zile sime rungu. Mimi nakuja tu namshika mtu amepigwa na namweka kwenye pikipiki yangu namwaisha kwenye gari. Narudi naenda namuokota mwingine kwenye gari nampeleka kwenye kituo pale zahanati pale. Hapo sasa ndio baadaye yani imeenda muda sana kwa sababu Waswahili wameenda kukusanyika kule. Sasa wao wengine ambao wanapata jeraha nakimbia, mwenyekiti njoo, nakimbia namchukua huyo. Hao walioingizwa hapo kwa majirani kwa Waswahili kwenye nyumba za hizi nyumba, wakiniona tu ananiita, njoo mchukue huyu, huyu ana jeraha, namchukua yule na muaisha hospitalini.
Tumewaita kwa udharura kwa sababu tumeona ni sehemu nzuri ya kutolea ujumbe. Jana ilikuwa tarehe 19, mnada wa Losoito, milango ya saa 11, kuna vurumai kubwa zimetoka pale, watu wamejeruhiwa. Nimekwenda nimeziona hali zao hospitalini, wako wenye hali mbaya na wako wenye hali za unafuu na wako walioruhusiwa. Waliofanya hivyo ni wananchi wa Ngorongoro, lakini kama sio wananchi wa Ngorongoro, ndio maana tumekuja tuwatangazie kwamba popote walipo tutawasaka.
Pigeni makofi.
Lakini cha ajabu, pamoja na kujeruhi watu, wamechukua ng'ombe zaidi ya 70. Pamoja na kujeruhi na kutaka kuua watu, wamechukua redio zao. Pamoja na kujeruhi na kutaka kuua watu, wamechukua chumvi, wamechukua sukari, wamechukua mpaka nyanya, mpaka kitu cha kawaida. Maana yake ni watu ambao hajajua anachukua kitu cha namna gani. Wengine wamechukua mitaji yao yote, hivi leo hawana kitu chochote kwa kuendelea. Mtu wa namna hiyo Sisi hatuwezi tukamkalia au tukamwacha aendelee kuwepo na tunamwangalia. Ndiyo maana tumeenda Losoito. Baada ya kwenda Losoito, wapo ambao tumewakuta wachache sana, wengine wamekimbia. Tutawasaka popote walipo, waende porini, waende wapi, vyombo vyote vitaingia msituni kusaka yeyote aliyehusika. Na wananchi, tupeni taarifa kwa yeyote mnayefahamu aliyehusika. Hakuna mtu atabaki salama na akaachwa na umefanya hivyo. Hii ni nchi inaendeshwa kwa mujibu wa kanuni na sheria na taratibu zote. Hivyo nimetoa maelekezo kuanzia dakika hii, kuanzia leo, mnada ule tumeufunga kwa sababu hauna usalama. Tumeufunga kwa sababu hauna faida, na tunatazama kama nitaona na hapa mambo yakae vizuri na huu mnada tutaufunga. Hatuna sababu ya kuwa na mnada ambao unaweza ukawa chanzo cha mauaji ya watu. Hatuwezi kuwa na mnada ambao unaweza ukawa chanzo cha watu wasilale. Hauwezi ukawa mnada ambao unakuwa chanzo cha watu wafilisike, waje kuanza kutuomba serikali wakati tumewatengenezea mazingira mazuri ya biashara. It can't be done, haiwezekani. Hivyo naelekeza yeyote anayemfahamu yeyote aliyehusika atuambie. Waambieni watendaji, toeni taarifa kwenye maeneo ya kwenu. Na mimi nasema anayedhani anatujaribu ni sawasawa, usidhani mtu umempigia, tutakupigia mara tatu zaidi. Hakuna mtu wa kutujaribu, nataka niwahakikishieni, hakuna, na bado hajazaliwa kuijaribu serikali.